Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 22, tukiwa tumo ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumejifunza kuhusu nguzo za saum baada ya masharti. Tukaona moja ya nguzo za saum ni kupatikana mfungaji, lakini pia tukazungumzia sifa za mfungaji. Leo tunazungumzia nguzo ya pili ya funga, yani ya saum, ambayo ni nia, kwa sababu bila ya nia funga hiyo haiwezi kusihi. Na nia ni kukusudia kitu baada ukakifuatanisha na kile kitendo unachokifanya. Hivyo basi, ili funga iwe funga ikubalike, hasa hii ya faradhi, ni lazima kuwepo nia, na nia yenyewe ni ile nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani au funga ya mwezi wa Ramadhani. Lakini nia hii nayo ina masharti ili ikamilike. Sharti la kwanza ni kuilaza nia, yaani funga hii ya faradhi ya mwezi wa Ramadhani ni lazima unuie usiku wa kuamkia ile siku ya kufunga, na hivyo ndivyo alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote ambaye hatoilaza nia, yaani baada ya alfajiri kuingia ndo anataka kunuia kufunga Ramadhani, nia yake hiyo itakuwa haijasihi. Kwa hiyo ni lazima nia ailaze usiku kuamkia siku ya pili, na inasihi nia kunuia usiku wote, sio lazima baada ya Isha. Inaweza kuwa saa 8 usiku, inaweza kuwa ili mradi kabla ya swala ya alfajiri akinuia kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani, maadamu nia hiyo imelazwa kuamkia siku ya pili, itakuwa iko sawa sawa. Lakini unaweza kujiuliza mtazamaji, vipi kama mtu atanuia usiku kisha akala au akanywa au akakutana na mkewe, baada ya hapo anatakiwa kurudia tena nia? Hapana, ile ile aliyonuia inatosha, na haya anayoyafanya katikati hayawezi kuharibu nia yake. Kama ambavyo vile vile kama atanuia kisha akalala alafu akazinduka katikati ya usiku kabla ya alfajiri, anatakiwa kunuia tena? Hapana, nia yake inatosha na kwamba hakuna tatizo katika sura hiyo. Lau kama vile vile atalala usiku wote baada ya kunuia mpaka kuja alfajiri, nayo vile vile haitoharibu nia yake, nia itakuwa imepita maadamu aliinuia usiku wa kuamkia siku ya funga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.